Allahumma arham walidina wa mashaikhina wa amwatana wa amwata almuslimina ajma'in. Allahumma lakal hamdu shukra wa lakal manu fadla wa anta rabbuna haqa wa anta rabbuna haqa wa anta rabbuna haqa wa nahnu abiduka riqa. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaomba wageni wetu sasa tupumzike kidogo, tutakuja kupeana maelekezo hapo wakati ratiba yetu ya tamasha inaendelea kama kawaida ya kupangana. Karibu Amiri.
Nishati ya mwili, akili na moyo na roho.
Mastae tukiwachungue jamaa,
Masaa tukiwachungue jama,
mastae tukiwachungue jamaa,
masaa tukiwachungue jama, tunajenga vipawa, vipawa vya mwili, akili na moyo na roho.
tunajenga, tunajenga
Tunajenga vipawa, vipawa vya mwili, akili na moyo na roho.
mastae tukiwachungue jamaa,
Masaa tukiwachungue jama,
mastae tukiwachungue jamaa,
masaa tukiwachungue jama, tunajenga vipawa, vipawa vya mwili, akili na moyo na roho.
tunajenga, tunajenga
Tunajenga vipawa, vipawa vya mwili, akili na moyo na roho.
mastae tukiwachungue jamaa,
Masaa tukiwachungue jama,
mastae tukiwachungue jamaa,
masaa tukiwachungue jama, tunajenga vipawa, vipawa vya mwili, akili na moyo na roho.
tunajenga, tunajenga,
Tunajenga vipawa, vipawa vya mwili, akili na moyo na roho.
tunatia,
Tunatia nishati, nishati ya mwili, akili na moyo na roho.
tunatia
Tunatia nishati, nishati ya mwili, akili na moyo na roho.
mastae tukiwachungue,
Tukiwachungue jama, tunajenga vipawa, vipawa vya mwili, akili na moyo na roho.
tunajenga,
Tunajenga vipawa, vipawa vya mwili, akili na roho na moyo.
tunatia,
Tunatia nishati, nishati ya mwili, akili na moyo na roho.
tunatia
Tunatia nishati, nishati ya mwili, akili na moyo na roho.
mastae tukiwachungue jamaa, mastae tukiwachungue jamaa, tunajenga, tunajenga
Vipawa vya mwili, akili na roho na roho.
mastae tukiwachungue jamaa, mastae tukiwachungue jamaa, tunatia,
Nishati ya mwili, akili na moyo na roho.
tunatia
Nishati ya mwili, akili na moyo na roho.
Wakaka na wadada.
La haula wala quwwata illa La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah.
Kanyaga uzembe tuondoke, nafsi kanyaga uzembe tuondoke.
Nafsi kanyaga uzembe tuondoke, nafsi kanyaga uzembe, nafsi tumikia moyo tuondoke, nafsi tumikia roho tuondoke. Nafsi tumikia roho tuondoke, nafsi tumikia roho tuondoke. Nafsi tumikia roho tuondoke, nafsi tumikia roho tuondoke. Nafsi kanyaga uzembe tuondoke, nafsi kanyaga uzembe tuondoke. Nafsi kanyaga kiburi tuondoke, nafsi kanyaga kiburi tuondoke. Wakaka na wadada, wakaka na wadada, wakaka na wadada, raha sio raha, raha sio raha, raha sio raha. Wakaka na wadada, tunataka tukanyage uzembe ili malengo yatimie. Mpo tayari? Wanaosema wapo tayari, mkono juu. Takbir! Takbir! Takbir!
Nafsi kanyaga ususu wangu tuondoke, nafsi kanyaga ususu wangu tuondoke.
Nafsi kanyaga ususu wangu tuondoke, nafsi kanyaga ususu wangu tuondoke.
Nafsi kanyaga majungu tuondoke, nafsi kanyaga majungu tuondoke.
Nafsi kanyaga majungu tuondoke, nafsi kanyaga majungu tuondoke.
Nafsi kanyaga fitina tuondoke, nafsi kanyaga fitina tuondoke. Nafsi kanyaga uoga tuondoke, nafsi kanyaga uoga tuondoke. Nafsi kanyaga umbea tuondoke, nafsi kanyaga umbea tuondoke.
Mastaha tunakwenda, tupo imara na tupo tayari. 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 Jamani mastaha
Tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Jamani mastaha
Tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Jamani mastaha
Tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na maamiri wetu tunakwenda, tupo imara na tupo tayari. Tunakwenda, tupo imara na tupo tayari. Jamani mastaha
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Tunakwenda, tupo imara na tupo tayari. Jamani mastaha
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Jamani mastaha
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Jamani mastaha
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Jamani mastaha
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na Singida
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na Dodoma
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na Manyara
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na Tabora
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na Katavi
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Kigoma Mashariki tunakwenda,
tupo imara na tupo tayari.
Na wale wa Magharibi
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na wale wa kule Mwanza
tunakwenda, tupo imara tupo tayari.
Na wale wa Kagera
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na wale wa Singida
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na wale wa Iringa
kama tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na wale wa Kinondoni
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na wale wa Ilala
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na wale wa Kigamboni
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na wale wa Mbeya
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na wale wa Rukwa
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na wale wa Pemba
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na wale wa Unguja
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na sisi hapa
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na wale wa Dada
tunakwenda, tupo imara
na hawa wa Ruvuma
tunakwenda, tupo imara na tupo tayari.
Na wale wa Lindi
tunakwenda,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Ili kweli ni jeshi hili la Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wakaka na wadada. Mashaallah. Hiyo hata kidogo mtu anayetaka kukusogeleni anaweza kuogopa, lakini yani umekata tamaa, yani adui yako atakuja anakuokota tu. Usiwe nyoronyoro. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha kuwa Mwenyezi Mungu anawapenda waumini wa aina gani? Mashaallah. Na hawapendi waumini madhaifu. Sasa usitengeneze udhaifu kwenye moyo. Sawa eh? Dakika moja ni jambo, na ndio maana watu wanaokaa katika rada hawaruhusiwi kusinzia hata kidogo. Yaani dakika moja inaweza kugeuza hii Singida yote ikawa jivu, dakika moja. Yaani ukizubaa dakika moja tu inaweza kugeuza mambo. Na mkitaka kujua thamani ya muda, waangalie wale wanaokimbia. Yaani amemshinda mwenzio kwa sekunde, anakosa mabilioni ya pesa. Kwa kwetu sisi, yani dakika 5 ni jambo kubwa sana tumepoteza. Alafu mtu ajali anaona ni jambo la kawaida. Kanuni, kila mmoja unayemwona leo ametengenekewa ni yule ambaye anafuata maelekezo. Mtu ambaye hafuati maelekezo hatotengenekewa abadan. Na ndio maana unakuta kuna watu walimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini walikwenda motoni kwa sababu hawakutaka kuelekezwa. Sasa ukijiona nafsi yako haitaki maelekezo, yani yoyote anayekuelekeza wewe unamuona ndio mbaya wako, yani una hali mbaya, yani una kiburi cha hali ya juu sana, jambo ambalo ni hatari. Yani ukijiona ukubali kuelekezwa, una hali mbaya. Sasa sitaki kusema kuna watu ambao wana tabia hiyo, hawakubali kuelekezwa. Tusikubali kuchezewa na Ibilisi. Ibilisi anataka wewe usielekee ili usipate thawabu, ndio maana yake. Yaani anakutia ugumu usipate thawabu, na ndio maana anakuelekeza vitu vya ajabu ajabu, lakini mwisho wa siku atakayepata hasara ni wewe. Alafu yeye atakukataa, atakwambia mimi bwana sikukushurutisha, mimi nilikushawishi tu ukakubali, sikukushurutisha. Hasa jana tumefanya kazi ngumu sana, na tumelala tumechoka. Kama kuna siku nimelala nimechoka ni jana. Asanteni sana. Yaani unawapanga watu, mnawaelekeza, ukitoka Ibilisi. Yaani jana Ibilisi alikuwa anachezea chezea, umenielewa eh? Alikuwa anaingilia kati mara kwa mara shughuli zetu. Jamani, hizi shughuli ni za kiroho. Shughuli ya kiroho adui yake ni Ibilisi. Msije mkadhani mkifanya shughuli ya kiroho utaachwa huru. Ibilisi lazima akushawishi ili usifanikiwe. Na tusipofikia malengo, ina maana kazi tulioijia haiwezi kulipwa kwa sababu haijakamilisha malengo yake. Sawa na mtu ambaye ameswali lakini swala yake haimbadilishi, hawezi kulipwa kwa sababu ameonekana kwenye swala. Sisi hatuwezi kulipwa kwa sababu tumeonekana kwenye tamasha wakati hatujatimiza malengo. Kwa maana hiyo, na wanasii sana wadada, hebu tupambane kuchoma vichaka vya Ibilisi kwenye nyoyo zetu. Mi wanajisikia vibaya, wakati mwingine wanajisikia haya, mtu amelipa nauli kubwa, alafu anakuja hapa unamsukuma, yani mpaka anakasirika. Tumeelewana vizuri? Lakini ni kuvunja kanuni. Tulisema hapa hamna kukasirika wala kufanya nini, hakuna kununa wala
Kukasirika.
Leo kuna nimewasapotisha pale, kuna wengine wamenunuia pale. Mmenunuia eh? Ah, jamani, mbona niliona mmekasirika kasirika? Hamkununuia eh? Hakuna kukasirika wala kununa. Tumefahamiana vizuri, lakini kuna jambo unatakiwa upigie mstari.
Mwaka jana tukiwa Tabora, kuna mtu mmoja anaitwa Kaka Isa Nduma, tulikuwa naye kwenye tamasha. Kwenye tamasha hili tunaye?
Hatuna.
Hayupo. Ameshabadilisha kituo, amerudi kwa Mola wake mlezi. Tamasha la Kigoma nani la Tabora, yeye ndio alikuwa mstari wa mbele kama katibu wa mkoa wa Tabora kuhakikisha mambo yanakwenda. Leo hapa hatunaye. We una uhakika gani kuwa mwakani utafanya? Kwa nini usifanye kabisa? Na namna utakavyofanya umnufaishi mtu wa chungu, unajinufaisha mwenyewe, kwa sababu siku ya kiyama utalipwa wewe. Wadada, kwa maana hiyo, hebu tujitahidi tufanye kazi kufa na kupona. Yaani ufanye kazi kwa sitohudhuria tamasha jingine, kwa sababu hakuna anayejua amebakiza muda gani. Tumia fursa ya uhai ulionao sasa na uzima ulionao leo. Pambana ili uweke bondi yako, uweke kitu kitakachokusaidia kesho akhera. Lakini mtu unafanya, umepata fursa ya kuhudhuria sehemu ya kumtolea Mola wako mlezi na ufanyi, unafanya kwa kujivutavuta. Wakati mwingine kushindana na kiongozi wako. Tusifanye hivyo jamani wa dada. Mnanielewa vizuri? Leo hatutasumbuana. Leo hatutasumbuana. Kweli jamani? Haya, naomba leo tufanye kazi kwa bidii. Haya, tusikilize maelekezo kutoka kwa kiongozi wetu wa kiroho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, wale ambao wamekuja jana hawajapata viongozi wa kazi, wale ambao maamiri wa kazi walikuja jana jioni jioni,
Wale waliokuja jana hawajawa na kiongozi wa kazi, atoke mbele hapa ili tumpe kiongozi wa kazi, na tutahakiki kwa sababu kila aliyopo hapa ana namba yake inayemtambulisha kuwa yupo.
watoke mbele huku. Sasa kazi zetu zitaendelea kama zilivyo, na hao wote wapi hao tunakwenda kwenye visiki. Kwa hiyo maamiri wale wa visiki ambao wana upungufu wa watu wachukue hao visiki. Sasa hivi kuna kazi mbili kubwa zilizobakia na ambalo na watu wa kutosha. Wengine ile sehemu yetu ile tunataka iishe jamani. Malengo yetu ni kwamba kesho pale pakamilike ile shamba na mashimo yake tayari tayari, na tukiwezekana na mbolea tukapata, tunaanza kujaza leo.
Nyoa visiki. Una wangapi? Una wangapi?
Kwa hiyo watu wote tuende kule kwenye kazi ile, lakini kazi kubwa sana visiki, na kuna of course kuna wengine wanafika kunyosha, wakinyosha kuna watu wa visiki wanakuja, tunaondoa, tunapata shamba letu limenyoka.
16. Una wangapi? Una wangapi?
Tunaelewa vizuri? Kwa hiyo naomba wale maamiri wanaotaka kuongezewa watu katika makundi yao waje kuchukua hapo. Chukua wote. Kuna lazima mchukue. Hamna shida. Wewe una watu wengi wa kutosha.
Kuna mmoja amepata dharura.
Hapana, hamna shida. Wewe sasa kupakia tena hivi ni roba.
Sasa wewe udi unawaambia waudi waje huko, wanakujua wote, unajua wanakujua.
Hamna kazi kubwa. Wewe unakuwa kuna hapana ile gari.
Kuna gari ya mbili natakiwa watu wengi sana, gari hilo hapo.
Anaomba wale hapo.
Mimi nitakwenda kusaidia kuchota mchanga kwa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa wale kuna mama kwa waingize.
Amejibu moja. Wa 11. Tunataka tupate ripoti basi yetu. Hapo kuna 20 tayari, si ndio? 16, 11. Hapo tayari. Hamna wazidi huko. Eh? Wako ngapi? Kuna wazidi? Waje huko. Waje waje. Waliozidi wasimame hapo. Waliozidi waje huko. Hamna wazidi wako sasa hivi. Kwa hiyo tuchukue kama kuna mfuko tutaongeza mfuko. Sasa tuwadhibiti, tuwajue sasa. Tuwajue.
Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anawapenda wale wa umri wenye nguvu, yaani mtu ambaye yupo madhubuti, si ndio? Haya, twende haraka haraka. Haya, kwenye mchanga, maamirati wa mchanga, nyosha mkono. Haya, tuite kundi gani dada? Epo, mfuate amiratu wenu dada. Na Tufaha, mfuate, nenda nyuma, alafu mkae kwa laini, pangeni mstari, fanyeni haraka. Ehe, kundi gani? Sasa leo tunatarajia Mungu akipenda tujaze vile vifusi. Tumefahamiana vizuri eh? Yale majengo yote tunakusudia tujaze vifusi. Tikiti, kazi yenu kubebelea mifuko. Umesikia Mirati? Kazi yenu kubebelea mifuko. Wakimwaga kule nyinyi mnakimbiza kule. Umenielewa eh? Ndio kazi yenu. Toka kundi lako ukajipange mwanzo kule. Kuna kundi lenu nendeni mkajipange mwanzo. Tunaondoka. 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 Hatuna mchezo. Mbona hamwendi? Tunaondoka. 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 Mbele kwa mbele. Haturudi nyuma. Hatutashindwa. Tunaondoka. Haya. Hakuna mzee hapa. Hakuna mzee hapa. Unajua kuwa wazee hawaingii peponi. Mnajua hiyo? Wazee hawaingii peponi. Peponi hakuna mzee, wote tutakuwa mabinti. Hakuna mzee. Nafanya hivi ili msipoteane mjue. Haya twende. Haya twende. Haya twende mbele kwa mbele. Haya twende, haturudi nyuma. Haya twende, twende, twende. Haya twende. Kundi gani?
Tunaondoka, hatuna mchezo, mbele kwa mbele, haturudi nyuma. Tunaondoka, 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 tunaondoka.